Mtazamaji, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kata ya Bangata iliyopo katika halmashauri ya Arusha DC wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Kuanzia majira saa 12 tuko hapa baada ya tukio moja ambalo limejitokeza usiku wa kuamkia leo. Kijana mmoja ambaye ni maarufu sana kwa wizi, lakini pia anatajwa kwa vitendo vya kubaka wanawake, alikamatwa na vijana ambao wao ni wanahusika katika masuala ya ulinzi na usalama, kwa maana kwamba ulinzi shirikishi. Walimkamata kijana huyo akiwa na mbuzi aliyomuiba kwa mjane mmoja, lakini baada ya kumkamata wakaanza kumwadhibu kidogo aeleze wapi vitu vingine alipoviuza. Akamtaja mtu mmoja aitwaye Baraka ambaye huyo ndiye aliyemuuzia mbuzi. Baadaye vijana hao wakatoka wakaenda kwa huyo Baraka. Walivyofika, mke wake akampa taarifa kwamba kuna watu wanagonga nje, hivyo mwanaume huyo akaruka upande wa pili akaondoka kabisa. Na vijana hao wakiongozwa na mtendaji wa kata hiyo wakamkamata mwanamke huyo akaja naye katika ofisi hizi. Na ni operation ambayo usiku mzima watu hawakulala, walikuwa wanatafuta kijana huyo, lakini hasira za wananchi zilikuwa ni kali zaidi, na kijana huyo alishushiwa kipigo ambacho huenda kingepelekea umauti wake. Lakini kutokana na viongozi walikuwepo eneo hili, alikuwepo mwenyekiti wa kijiji, alikuwepo diwani wa kata hii Bwana Tomito pamoja na mtendaji wao, ingalau ndio alimtetea kijana huyo asipigwe kwa sababu alikuwa wamuue kabisa. Na hasira zilikuwa kali zaidi baada ya yeye kufungwa katika moja ya chumba kilichopo katika ofisi ya mtendaji huyo, na kijana huyo akaruka upande wa pili wa dari kujaribu kutoroka, lakini alichokutana nacho yeye mwenyewe anasema Mwenyezi Mungu anajua nini kingempata, lakini ameadhibiwa kweli kweli, hata kutembea kwake kumekuwa ni tatizo. Lakini hii imetokana na wizi wa mara kwa mara. Wananchi wa eneo hili wa kata ya Bangata inaelezwa kwamba mara nyingi wamekuwa wakiumizwa na vitendo hivi vya wizi ambavyo vimekithiri maeneo haya, lakini baadaye jeshi la polisi akiwemo CCID alifika na timu yake hapa, wakamkamata huyo mhalifu na kumpeleka katika vyombo vya usalama ili taratibu nyingine ziendelee. Lakini wananchi wa eneo hili pia tumezungumza nao, wameeleza kwamba kwa sasa wanataka wahalifu wachukuliwe sheria, isipokuwa hivyo wao wataamua kufanya wenyewe watakavyoweza. Mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi.
Haya vitu tulivyovikuta pale kwako, tumekuta simenti 6. Tumekuta simenti 6. Tumekuta mbao sio chini ya 70. Tumekuta mabati ya sauzi. Tumekuta nondo. Tumekuta pikipiki ambayo haina plate number. Dada, hiyo pikipiki sinatumika, kuku za kutosha. Unawezaje? Na viti hivyo 43 tumevileta sisi, tumevikuta kwako.
Kuku nimewakuta nilivyolewa. Na hivyo viti pia nimevikuta. Hey.
Na sabufu ile TV yako kule ndani umetuambia umenunua shilingi ngapi?
Hiyo sabufu hiyo TV nimenunua 300,000.
Ukainunua wapi?
Moshi.
Ile TV kije kisadikika ni ya wizi utafanyaje?
Hapana, si ya wizi na uhakika.
Kabisa.
Ndio.
100%.
Ndio.
Sasa tunaondoka na wewe. Askari kata anakuja hapo na polisi. Tunaondoka na wewe, tunapita pale kwako, hivyo vitu vyote tunavibeba. Utavikuta polisi, alafu utaenda kutoa risiti ya simenti, risiti ya nondo, kibali cha ukataji wa miti ndani ya kijiji cha Sasi. Umenielewa vizuri? Eh? Yaani kila kitu pale utaenda kutupa risiti.
Pikipiki sio na namba.
Na pikipiki sio na namba. Umenielewa? Dada, nishakwambia tangu muda mrefu. Ni mtoto tunamuonea huruma. Ni mtoto tunamuonea huruma tangu muda mrefu. Lakini bado hutaki kujitambua. Naomba ujitambue, sema ukweli.
Nitasema ukweli gani? Angalia ukweli ndio huo huo aliosema.
Umezoea.
Kwa nini unatudanganya kwamba bwana wako hapatikani na baadaye
Umezoea. Haya,
Alikuwa hapatikani jamani.
kukataa uhalifu. Juzi hapo tumetupwa kwenye mitandao tukiambiwa kwamba tumewatoa wanawake wengine uchi. Na wala tukawapeleka polisi uchi. Tukawapeleka mahakamani uchi. Lakini ni vitendo viovu kama hivi vya kwako unavyoanza kumlea mwanao katika uovu. Naomba nikusomee hiyo message. Hii message ulitumia mume wako saa 7:03 usiku wa leo. Vipi kuna jamu hapo? Oh, wewe si ndo mume wako ndo alikutumia. Wewe ukamjibu, oh.
Nilikuta ndio maana nikajibu.
Si ndo ukamjibu? Na ulituambia hapatikani.
Si nilikwambia namtafuta lakini
Umefanyaje sasa? Bado wapo, njoo bana. Imekuwaje mama? Acha tu, bado hawajaondoka. Ina maana unaelewa kinacho?
Mawasiliano anayo.
Hiyo bado message ya mume wako. We nije vipi eti?
Wanasemaje kwani? Akakwambia kasema atatuuzia hata nini sijui. Hebu tu soma message hiyo. Hizo message zenu.
Kwa kasema anatuzia au?
Ni huyo mbuzi saa 7 ya usiku.
Kwani nahisi atakuwa hajaongea naye.
Wewe njoo bana. Na nije kufanyaje? Ati wanadai viti hapa nje, wanasema ni vyao. Si ndio? Sisi sasa ndio tulikuwa tunasema hivi viti. We njoo bana, manake wanataka kuondoka na mimi. Tumeondoka na we pia ili akufuate. Vya kwako vya kwao kivipi? Uko wapi? Uko wapi? Njoo. Mimi ndo nikamjibu wakati nimesha kunyang'anya simu. Njoo nipo kata, niko na baba njoo. Si ndio eh? Sasa nikuonyeshe si message uliotumiwa na shoga yako Kidawa. Kwema.
Sasa si unaona namba hata sijawasiliana naye.
Sikiliza. Kwema anakupongeza kwa kazi unayoifanya kule kijijini sasi. Kwema unavuna ulichopanda. Ehe, malipo ni hapa hapa. Mama ulichomfanyia mwenzako. Mwanamke mwizi anayechongea wengine ni malaya. Wewe leo malaya nakula jasho, hilo neno lingine sisubutu kusema. Je, wewe jasho la wengine? Unawachunguza wanaume wengine, kwa nini usichunge wa kwako? Anaenda hata kulala anakuacha boya hapo. Sawa? Hamna nyingine. Unaelewa? Yaani kwa meseji hii inakufunga kwamba wewe ni kibaka na mme wako. Sasa wewe kwa taarifa yako, sisi hapa askari kata akija tunaondoka na wewe.
Alivyomwibia yule mama akawa anaomba msaada kwa majirani, ndio hivyo tukatoka tukafanya operation mpaka kwenye muda kama saa 4 asubuhi ndio operation hiyo tulimaliza. Tukawa tumetulia tumepumzika. Baada ya muda mfupi jioni tukawa tunapata message zile za kutaarifia kwamba mbuzi alikuwa anauzwa huku Bangata maeneo fulani. Basi ikabidi tukachukua jukumu tukaja huku Bangata usiku. Hatujalala tokea kwenye muda wa saa 3 mpaka sasa hivi. Tulivyomkamata mwizi tukamwaresti pale kwake. Kwanza aliweka mgomo wa kutoka, ikabidi tukatoa amri kwamba tunachoma hii nyumba. Baada ya kutoa hiyo amri, basi yule mwizi akawa ametia amri akatoka. Alivyotoka ndo tukaja naye hapa tukaelekea huku chini alivyokuwa amempeleka huyo mbuzi kwenda kumuhifadhi. Baadaye bado nalia na polisi kwamba mpaka sasa hivi tuliyemuona ni huyu mmoja tu ambao ni askari kata. Sasa hivi huyu mwizi kwa muda aliokaa hapa mpaka kutoroka, ina maana kwamba angeshaondoka kama sio sisi tuliokuwa hapa wananchi. Polisi wangekuwepo, wangeshafika muda mrefu, wangeshatoa timu akaondoka na mtu wao, kwa sababu kitakachoendelea sasa hivi hapa ni mauti. Mtu anaweza kuja kuuawa hapa na sisi hatuna hilo lengo. Wewe ndugu mwandishi, wewe mwenyewe ni shahidi hapo, umeona hapa kidogo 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 mtu auawa hapo tukiwa hapa hapa na askari yule mmoja hawezi amua, kwa sababu watu ni wengi, wananchi tuko wengi, tuko wengi sana. Kwa hiyo mimi wito wangu kweli ni kwa Mama Samia kwamba awapatie vitendea kazi kama vitendea kazi hawana, ili tukio linalotokea kama hili waweze kufika sehemu kwa muda wa mwafaka unaohitajika. Alitaka kutoroka, alitaka kuescape kwa sababu kutoboa single board na kupanda huku juu ili kuondoka, ina maana kwamba anataka kuondoka ili atoroke. Na sio tukio lake la kwanza. Pia alishakamatoka tu akatoroka na pingu. JKT alishamkamataga akatoroka na pingu. Ila kwa bahati nzuri alikuja kumchukua nyumbani.
Wizi umekuwa umekisiri kwa muda mrefu sana na umetutesa kwa miaka mingi. Vijana hata nafika mahali tunawaambia jamani, tukoroge hata zege maisha yaende. Hawaelewi, wanataka kurahisisha. Wanarahisisha maisha, anakwambia wengine ukutana anakwambia we lima tu, sisi tunavuna. Kwa mpaka tunavyoongea hapa sasa hivi imekuwa kero kiasi kwamba hata cha kuongea tunashindwa tu. Maana sasa kidogo kidogo kinachonitia hofu ni kwamba ukimshika mwizi akapelekwa kwenye vyombo vihusika, akifikishwa mahakamani kesho anarudi tena. Kwa anavyorudi anaendelea kuibia wananchi tena kwa nguvu nyingine kubwa na kiburi cha hali ya juu, kwa sababu akifikishwa mahakamani utashangaa ndio huyu tena uraiani. Tunashindwa kuelewa kwamba ni polisi ndio Wanamwandika ile kesi vibaya, au ni mahakama ndo muhimili wa mahakama labda ndo haujakaa vizuri, au ni nashindwa kutoa taarifa kwa sababu unamuona mtu amekuibia amefikishwa mahakamani, ghafla unamuona tena ndo huyu mtaani. Kwa hiyo sisi tunashindwa kuelewa. Na ikifikia hali hiyo utashangaa kwamba wananchi wanachukua hasira, kwamba wanachukua hasira mkononi. Sasa kilichofuata baada ya hapo, watu ni wengi, unashindwa kuelewa kilicho, hata kuona, hata wewe mwenyewe kuona watu walivyo wengi hapo, kilichofanyika unashindwa kuelewa, maana watu ni wengi, watu kama 100 ngapi wamelumbania mahali pamoja, unashindwa kuelewa kwamba wanafanya nini. Yaani kwamba mwizi ni mwizi, hata kama akiwa mzee ni mwizi tu. Dawa yake ni Mungu ni mwenyewe ndiye atamuokoa. Maana kumbuka kwamba akija mwananchi mtu anapochukua na wizi akafungwa mahakamani akiachiliwa, akija tena huku raiani anaiba tena, kwa wananchi wanachukua sheria mkononi. Maana serikali yetu inakuwa kama vile labda sijui hata niseme nini. Haifungi waizi labda mimi nafikiri. Yaani nasema leo kama hajafa ni Mungu hajapenda afe. Amshukuru diwani, askari yule wa kata na wazee walioko hapo wenye busara wakatuliza wale vijana. Isije kwa hivyo ni habari imeisha. Huwezi kupigwa na watu 50 upone.
Jina naitwa Wilnard Venet Lukumai, mwenyekiti wa kijiji cha Bangata. Vitu hivi viti, tulipoangalia vile viti vingine vimefutafuta majina. Watu wakasema tupande na vile vitu, tumepanda viti 43. Hapo hapo kuna beleshi mbili. Moja Sela akasema, amefika tu akasema beleshi langu hili. Kijana mmoja anaitwa Sele. Akasema beleshi langu hili. Basi kwa hiyo tukachukua beleshi mbili, tumekaa hapo, tukaenda tukampigia mwenyekiti wa sasi. Saa hiyo maana kwa wakati kwanza kabla hatujatoka hapo tulimpigia kwamba tunaenda kuna kitu fulani, mbuzi fulani ameibia sehemu fulani, yuko kwako maeneo fulani. Akasema sawa, ruhusa ingieni. Kwa hiyo tumefika pale, nimempigia simu, amepigiwa simu, simu inaita tu hapokei. Tukaona sasa si mzuri tutoke, tukatuma watu wakaenda kwake. Wameenda kwake, wamekaa sana. Tumewangoja, baadaye wakasema, walipokuja wakasema kwamba mwenyekiti mke wake amesema hayupo. Ndio tukaamua sasa jukumu la kuweza kupanda moja kwa moja, maana na nguvu ilikuwa ndogo. Tukasema huku ni kwa watu, sisi tukaleta ukaja ukazua ugomvi, ndio tukawahi kupanda sisi. Ndio tukawahi kupanda, ndio moja kwa moja kuja na vile, kuja na mbuzi na vile viti na beleshi. Ndio tumekuja hapa, ndio baada ya kufika hapa tumekaa nao mpaka asubuhi hii ulipokuja saa hizi. Kwa hiyo kwa kweli tukio hili linashangaza. Na kwanza kijana mwenyewe ni kibaka. Ni kibaka wa siku nyingi, ni mtu ambaye anatafuta siku nyingi. Nitafuta siku nyingi. Na kwanza nashukuru Mungu kwa vile nilikuwepo. Maana asingekuwa haya. Nimezuia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Mpaka sasa hivi kuna mama huyo anaambiwa amembaka na rabi yake iko. Mama huyo kaja yuko pale. Yuko pale. Oh, yule mama yuko pale na ataeleza baadaye. Ataeleza manake nasikia alimshika ulimi, angoa ulimi na makofi ya masikio asikii. Nasikia yule mama sasa hizi kwa sasa hivi asikii. Kwa hiyo hali ya kijiji changu kwa kweli ilikuwa sio shwari. Lakini kwa sasa hivi hali ni shwari na tunaendelea na hiyo operation mpaka mwisho.
Yangu naitwa Ernest Zefania, jina maarufu naitwa Mzee Tambwe. Mimi ni mtu nachinja mbuzi hapa dukani Bangata Meren, mtaa wa Neema. Huyu kijana mwenye kushikwa na mbuzi alikuja kwangu usiku saa 11 asubuhi juzi hiyo. Akaniambia nina mbuzi nauza. Nikamwambia bwana, kununua mbuzi usiku siwezi nikanunua mbuzi usiku, nenda uje tuonane kesho. Akaniambia na yule rafiki yako anaitwa Fele. Nikamwambia wewe nenda kwa Fele ukamuulize. Hapo nikampigia kijana wangu Fele hapo, nikamwambia bwana, kuna kijana na mbuzi, lakini usikubali kununua huyo mbuzi sasa hivi kwa sababu ni usiku, mwambie alete kesho mchana. Basi asubuhi yake, kesho yake saa 3 akanikuta pale buchani, akaniambia mzee, nimekuja. Alipopita pale buchani akaja mzee, nimekuja, una hii hela nikupe hiyo mbuzi? Nikamwambia saa hii sina hela. No, akaniambia sasa hivi sina hela. Nikamwambia sasa hivi sina hela. Akaniambia basi wewe naenda. Akaondoka. Kumbe wakati alipoondoka naye mtendaji akawa amepita pale maeneo ya kijiweni kwangu pale. Akaelekea kule alikoelekea.
Huyo kijana naye kaondoka. Baadaye huyu kijana alirudi muda wa saa 3 akanikuta niko na rafiki yangu mmoja hapo anaitwa Zawadi na mwingine anaitwa Chilalo. Akaniambia mjomba, nimekuja, ni usiku huo saa 3 usiku wa jana. Nikamwambia bwana, sijapata hela ya mbuzi. Na saa hiyo ndo nafunga duka, ikawa nimefunga duka nikaenda nyumbani kwangu kulala. Saa 4:10 usiku wa jana ndio kijana anaitwa Fela akanipigia simu akaniambia, anko, yule jamaa tumeitwa kule ofisini na mtendaji kwa ajili ya yule mbuzi ambaye tulikuwa tunauziwa, amka twende. Ndio tukapanda hapa, nikasema kweli huyu kijana alikuja nyumbani kwangu usiku, nikamwambia mbuzi siwezi nunua mimi mbuzi usiku, kama ni mchana alete mchana ninunue. Ndio tukaja hapa ofisini tukatoa ushirikiano, kijana akapigwa, akaelezea mahali alipoweka mbuzi, ndio tukajumuika na wale watu tukafika pale eneo mahali ambapo mbuzi alikuwa, tukamkuta mbuzi pale na vitu vingine vilivyokuwepo pale ambavyo vinasemekana ni vya wizi. Kwa hivyo baada ya hapo ndo tukarudi na mtuhumiwa na mbuzi yake mpaka hapa kwenye ofisi hapa ya kata. Kwa hivyo ndo tuko hapo mpaka sasa hivi tunaangalia ile tukio litakuwaje. Nyie kama viongozi mnaweza tusaidia pia.
Nilipofika hapa nimehojiwa mimi, nikasema kweli kule huyu kijana niko mbali naye, ni kitongoji kingine. Lakini ile nyumba ni ya kwangu. Ile ya biashara ni ya kwangu. Wakaniuliza kuna chumba kimoja kimefungwa. Kina nini? Nikawaambia hamna na ufunguo nayo nyumbani. Sasa kilichotokea hapo, mimi niliwaambia kwa kweli vitu vingine sivielewi, lakini ninachokielewa mwali baada ya kuolewa pale, hivyo vitu vilikuwepo. Kabla hajamleta yule mwanamke vile vitu vilikuwepo. Ndio ninachokielewa.
Hivyo viti na nini na nini.
Vilikuwepo, vimekodishwa kijiji nzima, kila wakati vinachukuliwa na kurudishwa, vinakodishwa. Baba.
Lakini umeona message ambazo mwali wako anachati na mume wake.
Yaani mimi sijaziona, nimesikia huyu katibu akizisoma pale, lakini sijaelewa, sina hizo message. Ni wale marafiki zake tu labda wanazituma kumchafu. Unajua watu wanachafuliwaga baba. Uharibifu ukishatokea si lazima utachafuliwa tu. Kwa hiyo na maana sijajua anayetuma message ni nani wala sielewi, ila katibu amezisoma pale.
Kwa nini unapata ujasiri wa kumkania mtoto wako?
Sio ujasiri nao kivile, sina hata ujasiri wowote mimi, lakini kwa sababu pale ni kwenye hema yangu, ninachokielewa kila anaponunua kitu nakiona. Na hivyo nikipitaga pale naviona hivyo vitu, lakini sio kwamba namtetea, maana ni wa kiume. Mimi niko kitongoji kingine na yuko kingine.
Lakini umesema hana tatizo na mtu.
Kwa kweli sijawahi kuonaga, hili ndio tatizo la kwanza kumtokea. Kiukweli nasema kama mtoto wangu. Yaani ni kwamba hajawahi kutokewa na tatizo lolote ambalo labda mimi nikaitwa kama mzazi labda kwenda kumsaidia, amepelekwa kituoni au imetokea tatizo hili nikaenda kumsaidia. Kwa hiyo hili ndio tukio, ndio maana nasema tu sijawahi kuonaga tatizo lake. Ndio tatizo lake la kwanza hili. Najifunza tu kwamba vijana wanaelekea katika mwelekeo mbaya na sio vitu vizuri wanavyofanya, kwa sababu hata ile mbuzi kupatikana pale, hii mbuzi ndio imeleta matatizo yote haya. Kwani kama hii mbuzi angepata hatia yote? Sasa hiyo mbuzi sijaelewa, maana mimi nina siku kadhaa bila kufika pale. Sijajua amelinunua, sijajua imeletwa kwa mazingira gani. Unanisikia baba? Ni mtu ana familia yake na mimi naishi mbali. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa kweli kwa vijana hilo ni tatizo ambalo watoto wa sasa hivi unajua hawana mwelekeo, hawataki kuonywa, hawataki kuelewa. Wao wanajifanya kama wao ndio wametuzaa, kiasi ambacho hilo ni tatizo.
Kudhibiti wizi tunajitahidi kudhibiti, pia serikali itusaidie, kwa sababu tunaposhirikiana na serikali tunatoa labda taarifa za wizi, tunamkamata mwizi kama hapa mlivyoona, lakini baada ya siku mbili tatu mwizi yuko mtaani. Basi tulikuwa tunaiomba serikali, kama serikali haifungi waizi, iwawezeshe, iwape mitaji wanavyoachilia kule, wakija huku mtaani wasiibe tena, kwa sababu wao labda kuwafunga haiwezekani. Kwa hiyo kama wanaona labda mwizi akipelekwa kule ni siku mbili tatu anarudi, wawawezeshe vijana, wawape mitaji, waajiriwe, waache wizi. Ameshushiwa kipigo kwa sababu sio mara ya kwanza, pengine alishaonywa sana, lakini ameonekana asikii, amerudia kwa mara nyingi. Ndio maana unaona wananchi wote hawa wanaye hasira. Na hapa amshukuru Mheshimiwa diwani, askari polisi wa kata pamoja na uongozi mwingine wa kijiji akiwemo mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu wananchi hao walikuwa na hasira, wangemuua kwa sababu wote walikuwa wanampiga. Na unavyojua kwamba binadamu akipigwa na watu hata wawili kufa ni rahisi sana, licha watu wote hawa, kila mtu anapiga sehemu yake. Kwa hiyo umauti ungeweza kumkuta hapa. Kutoroka, unajua alitoroka, kuna Kero ndogo ilitokea huku nje, naye kule ndani akajua kabisa kwamba watu akili zao sasa ziko kule nje, ndio maana akatafuta upenyo wa kutoroka, ila bahati nzuri ikajulikana mapema, ndo akatafutwa huko kwenye paa huko akapatikana. Mimi wito wangu serikali iende huko, kama akifikishwa labda kwenye vyombo vya sheria, sheria ifuate mkondo wake. Kama akionekana kuna ushahidi wa kutosha na hatia, aende apelekwe magereza. Ila naiomba mimi serikali kwamba vijana wengine wanaiba kutokana na hali ya maisha. Ugumu wa maisha unawapelekea watu kuiba. Sio kila mtu ana uvumilivu wa kufanya kazi au alime zao alisubiri mpaka likakomae apate pesa. Anajikuta anatamani cha mtu. Kwa hiyo serikali pia iwe karibu na vijana, iwawezeshe, iwape mitaji, iwape ushauri, iwape elimu pia. Alishawahi kuwatoroka hadi vijana wa JKT. Kwa hiyo kijana akiwa amefungwa pingu aliwahi kutoroka, lakini walimkamata.
Kwa hiyo ni mzoefu. Kwa hiyo ni mzoefu.
Walimkamata. Ni mzoefu, ni kwamba ni mchangamfu, ni machachari kidogo. Ana vimazoezi kidogo, ndio maana anaweza kukimbia kimbia. Leo kama ni msikivu leo ataacha. Kutokana na kipigo alichoshushiwa ataacha. Lakini kama sio msikivu, akirudi tena akiendelea na hisi watamuua.
Swala la uhalifu ni jukumu letu wote wananchi kushirikiana, si ndio? Tujitahidi katika mambo mawili. Moja, kutoa taarifa za wahalifu. Mimi niko siku zote hapa katani. Wewe kama una taarifa ya mtu yoyote anajihusisha na mambo ya uhalifu, leta taarifa zake. Hasa mtu amefanya tukio la uhalifu, anakamatwa kwa mujibu wa taratibu na nini na sheria, analetwa, anafikishwa kwenye vyombo vya nini vya usalama. Tuache kujichukulia sheria mkononi, sababu ukimpiga akifa hujamsaidia, si ndio? Acha akafungwe, acha sheria ifate nini mkondo wake. Kwa hiyo nyinyi, la msingi mnachohitajika muunde vikundi vya nini vya ulinzi shirikishi, ili inapotokea tukio usiku, mtu amevamiwa, ameibiwa, mnaitwa, mnaenda, mnatoa msaada, si ndio? Kwa sababu hatuwezi tukaita gari ya polisi itoke labda Usa au itoke huko, inaweza ikachelewa, si ndio? Lakini nyinyi mkiwa karibu pale, mnamkamata mtuhumiwa, anawekwa chini ya ulinzi, inakuja gari ya polisi inamaliza, si ndio? Lakini pia kuna matukio yanatokea watu wananyamaza. Sasa sisi hatuwezi tukajua mtu amebakwa, sisi tutajuaje? Leteni taarifa, mtu amebakwa, na lazima aliyobaka anajulikana, kwa sababu haiwezekani mtu abakwe na fulani nyinyi msijue. Tatizo kwamba tunafichana, si ndio? Mtu hataki kusema kwamba fulani ndo anayehusika na matukio ya ubakaji, fulani ndo anayehusika na matukio ya wizi wa usiku, fulani ndo anayehusika na matukio ya uuzaji wa bangi, fulani ndo anaendesha magenge atatumzuka, si ndio? Sisi mkishaleta zile taarifa tunajua jinsi gani ya kufanyaje, ya kushughulika nazo. Tutatengeneza mitego mbalimbali ya kipolisi kuhakikisha tunamnasa akiwa na vidhibiti. Kama ni mbakaji tutajua, ziko procedure. Kama ni mwizi wa kuiba usiku ziko procedure ambazo tutatengeneza mitego tujue kama kweli hizi taarifa alizoletewa huyu mtu ni za kweli, na kama ni za kweli hatua inachukuliwa. Wengine wanaogopa kutoa taarifa, wanasema sijui nikitoa taarifa sasa taarifa zangu zitavuja, mimi nitaonekana ndo nimemchoma, si ndio? Taarifa hazivuji, we lete kwangu, taarifa haivuji. Mimi nishapokea taarifa nyingi na nyingine nishazifanyia kazi na zingine zipo tunaendelea kuzifanyia kazi, na hizo taarifa niwahakikishie kabisa kwamba haziwezi kuvuja. Lakini muda mwingine tunapata changamoto, mhalifu hapo, wahalifu hapo, wengine wanatembea na silaha za jadi, na nyinyi vijana mpo, natakiwa pia, ndio hiyo ninachosema kwamba tuunde vikundi ili kushirikiana katika kufanyaje ukamataji na utokomezaji. Nadhani sisi tukiwa kwa pamoja tunatoa taarifa, tunafanya doria za pamoja pamoja na mimi, haya mambo yataisha. Hayatachukua muda mrefu, yataisha, nawahakikishia hivyo. Lakini mkikaa pembeni mkasema tumwachie askari kata, mimi peke yangu siwezi, kata ni kubwa hii, si ndio? Lazima tushirikiane. Na mimi yale machimbo makubwa makubwa ya uhalifu pia siwezi kuyajua kama nyinyi hamjaniambia kwamba kuna chimbo pale linauza bangi, kuna chimbo pale linauza gongo, kuna chimbo pale ndo wanajificha wahalifu, si ndio? Tutaenda pale kwa pamoja tukiwa na nyinyi 10, 20, tunafanya patrol, si ndio?
Tukio hili limetokea kuanzia saa 3 usiku jana.
Kutokana na wizi uliokithiri katika kata yetu ya Bangata. Na kwa kifupi niseme tu, uhalifu umezidi kwenye kata ya Bangata. Vijana wanavuta bangi, wanauza gongo, wizi mdogo mdogo, kucheza kamari. Imekuwa ni kitu, yani wana serikali yao kwa ujumla kwa sasa hivi. Huwezi kupita maeneo ya madukani, Bangata madukani, ikifika kuanzia saa 1. Sio watoto, sio wakina mama, sio wababa. Wao wale vijana wamesema ni jeshi la pili la Tanzania. Kwa hiyo wana sheria zao mkononi. Kinachosababisha wizi kuongezeka ni mambo yafuatayo. Vijana wanacheza kamari usiku kucha. Sasa mchana hawana kazi za kufanya. Wanaenda kuanza kufikiria kuiba. Na wizi unazidi kwa sababu ya kamari, uvutaji wa bangi na unywaji wa gongo. Lakini shukuru jeshi la polisi limekuwa likitusaidia mara tunavyowaita wanakuja kwa wakati. Na hata wiki mbili zilizopita walifanya tena bakua bakua, na ikapelekea ikasemekana kwamba tuliwafuata wakiwa uchi, lakini ili hali hawakufuatwa, polisi hawakuwafuata wananchi au mwananchi akiwa uchi. Hivyo tuwaombe tu na kuwatahadharisha wananchi wale ambao wanawalelea watoto wao kuwa sugu. Sasa hivi jeshi la polisi na sisi tukishirikiana na polisi tutahakikisha uhalifu katika kata ya Bangata unakomeshwa. Kwa kweli sitapenda kuona mwananchi akiuawa mbele yangu, kwa sababu hata kama ni mhalifu kuna utaratibu wa kumnani mhalifu. Ninasimama kwa niaba kuwaomba wananchi na wakanisikia, yule kijana wangemuua. Lakini niwaombe tena wananchi wa kata ya Bangata tusichukue hatua mkononi. Tukishamkamata mhalifu, kuna vyombo vya kuna polisi, kuna mahakama. Sisi tusiwe wa hukumu. Lakini ninavyoona hii hali ikiendelea, iko siku mtu atachobwa huku, kwa sababu wananchi wameshakuwa na hasira. Kila wakati matukio ya ajabu yanatokea. Miezi mitatu au miezi minne iliyopita, mwalimu aliuawa wa Bangata Sekondari kwa sababu ya haya makundi ya vijana. Wanamama, wakina mama wanabakwa, vijana wanatoka kwenye biashara zao wananyang'anywa fedha njiani, wameshakuwa sugu. Hivyo basi niwaombe, kwa vile afande OCCID amesema kwamba atatupa ushirikiano, na sisi tunamwahidi kwamba tutashirikiana na jeshi la polisi kutokomeza kabisa. Inatokea mara kwa mara, lazima udhubutu kuingia kati. Saa nyingine unaweza kuumizwa, unaona kama ndivyo nani damu. Ni kwa sababu usiposimama kama kiongozi, lazima wananchi wataumiza au watafanya vitendo ambavyo pia haitaleta sura mpya au sura mbaya au image ambayo kwa wananchi kwetu sisi hatutaki kuua. Na sisi viongozi tumeaswa kwamba tutulize ghasia, tutulize fujo zinazotokea kwenye maeneo kwetu. Hivyo huyu mwananchi amshukuru sana Mungu. Hawa wananunua vitu vya wizi sasa ni hatua kali tutachukua, kwa sababu wao ndio wanasababisha watu au vijana wakaibe, kwa sababu wao tayari wanakuwa ni master dealers. Kwa hiyo ukipeleka hata kitu cha 30,000 au 100,000 watanunua kwa 10,000. Kwa hiyo wameshazoea. Sasa niwaombe tu na niwaombe sana waache kununua vitu vya wizi, kwa sababu pia yeye atakuwa ni mmoja wa wizi.